Maandalizi ya Mashujaa yakoje kuelekea mchezo wenu dhidi ya Simba?
Maandalizi yanaendelea vizuri na hivi sasa ninavyozungumza na wewe, wachezaji asubuhi hii wame relax kidogo, lakini baadaye jioni tutarudi mazoezini. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea, dozi inaendelea kuandaliwa dhidi ya Simba Sports Club. Sisi tunawakaribisha Jehanam ya soka uwanja wa Lake Tanganyika ili waweze kuingia kwenye historia yetu kwamba waliwahi kuja Kigoma na wakapata walichokuwa wanakistahili, kwa sababu Mashujaa ndio timu ya kwanza ambayo haijapoteza mchezo wote katika uwanja wa Lake Tanganyika na hatutarajii kupoteza. Iwe Simba hii, iwe Simba ile, iwe Simba ya aina gani, sisi hatuangalii ukubwa wa jina wala hatuangalii kile ambacho wamekifanya. Na katika kukuprove wrong tu ni kwamba TRA pamoja na ubora wake wote ambao amekuwa nao, amecheza na timu zingine, ametamba huko alikotamba, lakini hivyo kuja Lake Tanganyika sisi tukachukua point tatu na akarudi akaendelea na maisha yake pamoja na ubora aliyokuwa anaimbwa nao, lakini uwanja wa Lake Tanganyika alituachia alama tatu na usingeweza kuamini kama ndio hao TRA ambayo kila mmoja alikuwa anaimba. Mimi siku zote napenda kusema kwamba timu zote za ligi kuu zinaweza zikawa bora, lakini hauwezi ukawa bora kama hujacheza kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Hiyo wote waliopita tumesha verify na tumegundua kwamba ni timu za kawaida. Mizani ya Simba Sports Club tuje tujiridhishe kwamba kweli Simba ni bora au sio bora kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Kwa Simba hataki mpaka acheze kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Though tunaheshimu kwamba ni timu nzuri, ni timu ambayo inafanya vizuri, lakini sio katika uwanja wa Kigoma. Sisi hatuna pressure aina yoyote, tume relax. Uzuri tuna wachezaji wakubwa na tuna wachezaji wazuri, wachezaji ambao michezo ya aina hiyo wamecheza sana, na baadhi yao wamecheza huko Kariakoo katika hizo timu za Kariakoo na timu zingine. Kwa hiyo wana confidence ya hali ya juu, wanajiamini na wanajua ni mchezo wa kawaida kama ilivyo michezo mingine. Kwa hiyo wako sawasawa, wala hawana changamoto ya aina yoyote. Tunachosubiri sisi ni muda tu wa mchezo. Mchezo hata ungekuwa unapigwa kesho asubuhi au leo saa 6 na mchana, sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. By the way, tuwakaribishe tu Simba Sports Club mwisho wa reli waje wapate kile ambacho wanastahili. Na aliyekuja hapa na akashinda mpaka tukashangaa ilikuwa ni Yanga msimu uliopita, lakini wengine wote waliokuja hakuna mtu anaweza akaja Lake Tanganyika akaondoka hivi. Kwa ni confidence tu uwanja wa nyumbani na the way namna ambavyo wazee wetu wameulea ule uwanja. Kwa hiyo ni mwiko timu kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Lake Tanganyika. Sisi timu yetu always huwa inakuwa ina bonus kwa wachezaji pindi tunaposhinda mchezo, na hiyo iko kimkataba na wachezaji. Kwa hiyo wachezaji katika mikataba yao kuna vipengele vinasema wakishinda mechi watapewa bonus. Kwa hiyo bonus huwa ipo, na sio tu kwa sababu ya mechi ya Simba. Kwenye kila mechi ambayo sisi tunacheza huwa tuna bonus. Labda kama ni special bonus ambayo ni official, tutawaambia kwamba kuna official bonus ambayo inatoka nje ya ile ambayo iko kwenye maandishi, kwa maana ya kwenye mikataba ya wachezaji. Hiyo tutawaambia kwamba mechi hii tumeweka kiwango hichi special, lakini so far na motisha huwa zipo katika michezo yote ambapo tunapokuwa tumeshinda mechi. Sisi hatuwezi kushinikizwa na timu yoyote. Ukitazama msimamo, wala uhitaji mtu aje akwambie Mashujaa shinda hii mechi. Ukitazama namna ambavyo msimamo uko, sisi tuko nafasi ya 9, lakini tunaweza tukawa nafasi ya 11 at any time if hatutofanya vizuri katika michezo yetu, lakini tunaweza pia tukawa nafasi ya 4 za juu if tutafanya vizuri kwenye michezo yetu iliyobaki. Kwa hiyo msimamo wenyewe inatupa motisha, yaani si hatuhitaji aje Singida Black Stars, aje sijui Azam FC, aje sijui eti Young Africans atuambie Mashujaa kuna mzigo huu hapo wakazieni Simba. Hicho ni kitu ambacho hawezi. Alafu sisi tuna hela, yaani sisi Yanga wanatupa shilingi ngapi? Au hao Azam sijui Singida Black Stars si wanatupa shilingi ngapi? Yaani tuache. Ije WTZ, ili jeshi la wananchi Tanzania, hii timu ya jeshi bwana, sisi hatuna njia njia ndogo ndogo. Ya wale hamna timu yoyote inaweza ikatupa sisi hela eti ili tukawakazie Simba. Tunacheza kwa kiwango chetu, msimamo ndio unaotumotivate na malengo yetu ambayo tumejiwekea ndio yanayotumotivate kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kuwekewa hela. Kwanza hamna timu inaweza kutupa hela sisi, hawana huo uwezo katika timu zote za ligi kuu, timu ambayo inaweza ikatupa sisi fedha. Kwanza Julio ni mtoto wa mjini, cha kwanza, mtoto wa Magomeni, amecheza Simba, amefundisha Simba na amekuwepo Simba kwa kipindi fulani. Kwa moja kati ya advantage kwake ni kwamba anaifahamu Simba kiundani ile ndio out, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwepo Simba kwa kipindi kirefu. Kwa kwetu sisi advantage kwa sababu atakuwa anajua mbinu na namna ambavyo wao watakuja, lakini pia professional. Julio amesoma, ni kocha wa kisasa National team coach Matili amewahi amepeleka timu ya taifa AFCON akiwa na kina Juma Mgunda na kina Medi Morocco. Kwa hiyo ni aina ya mwalimu ambaye ni package, unapata hamasa, unapata ufundi, unapata uzoefu, yani ni package fulani iliyokamilika. Kwa kwetu sisi ni faida kuwa naye hasa kwenye michezo kama hii ambayo inahusisha Simba na Yanga, kwa sababu siasa na kila kitu ambacho kinahusiana na timu za Kariakoo anakifahamu kwa asilimia kubwa.
Sawa, pengine unatoa tahadhari gani sasa kwa Simba kuelekea mchezo wenu huo?
Wanakuja jehanamu, waambie tu hivyo, wanakuja jehanamu. Huko hatucheki na wowote. Wanakuja jehanamu, jehanamu ya moto. Kwanza wana kiu ya kuto kuifumua timu kubwa kwa muda mrefu. Ujue Simba mara ya mwisho tumemfunga ilikuwa mwaka juzi kwenye FA, tulimtoa kwa matuta. Kwa hiyo kuna muda mrefu sana hivi hatujampasua mkubwa mmoja. Sasa huyu tayari yeye ameshaingia kwenye mfumo.
Mimi nikushukuru sana Steve.
Shukrani sana.